KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Bado tathmini ya mechi ambayo itakayopigwa siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Seven Sport zone ya 14 pale ambapo itakutanisha timu ya Regideso na timu ya Africa R1. Nipo na mchambuzi hapa tena, kocha wa timu ya Sedeye Ghetto Boys Bao. Atuchambulie kidogo kuhusiana na game hilo, maana yeye ametazama mechi za timu zote mbili. Karibu kiongozi, habari sasa?
Salama.
Watu wengi sana ambao wanaokufuatilia au wanaofuatilia KASACO Media wangetaka kujua vipi unatathminije final miamba hiyo wote wakitokea kwenye zoni moja ya sita, nani Regideso na R1.
Sawa, nitasema tu mchezo wa fainali utakuwa mchezo mzuri, sababu kwanza ni mechi ya zoni. Zoni ya sita ndio inacheza mechi ya Regideso na R1. Lakini tu tukisema tu kwa uchambuzi wa haraka haraka, mechi itakuwa ngumu sababu timu ya Regideso ni timu ambayo inatumia physics sana. Na timu ya R1 ni timu ambayo inagusa sana mpira, ni technique ndio naifanyia. Kwa hiyo niseme tu mechi itakuwa ngumu sababu wachezaji wa Regideso ni wachezaji ambao mabeki wake, beki zake za Regideso ni beki zimejipanga vizuri, afu zinatumia nguvu sana, na mafuadi wa R1 ni mafuadi ambao wenyewe tu wanatumia technique. Sasa hapo patakuwa na ukakasi kidogo kwa mechi hiyo ya Jumapili. Na niseme tu maforward tena wa Regideso ni maforward wanatumia nguvu na wana experience, wana mbio. Na beki za R1 wenyewe wanatumia nini? Nguvu. Tukilinganisha kama Sadiki anatumia akili na nguvu. Tukianganisha nani dogo mtoto Astumai pale, sijui jina lake, Lule Lwama, na anatumikisha akili na nini na nguvu. Kwa hiyo niseme tu mechi mbele ya R1 na mbele ya Regideso iko vizuri, lakini tuseme tu kwenye mabeki ndio kuna wasiwasi kidogo, sababu yote yanawezekana kati ya Regideso na R1.
Kwa njia ambazo wamepitia pitia, watu wamekutana na zile timu ngumu ngumu sana, lakini ukiangalia vizuri R1 mara nyingi wamefuzu kupitia mikwaju ya penalty. Regideso wao wamepata matokeo yao ndani ya zile dakika 90. Vipi hapo na penyewe kapatia timu ya R1 mkaka?
Sawa, ni kweli R1 ni kweli mechi zao kama mbili wamepita kwenye hatua za penalty na Regideso wanafunga moja kwa moja. Na niseme tu kwa nguvu R1 alionazo ni nguvu za dakika 90, lakini sana wanategemea sana penalty. Sasa Regideso ni timu ambayo inawasoma ile timu. Najua kwamba R1 ni timu inapita kwenye penalty. Sisi tufanye nguvu ili tuwahi kupiga zile dakika 90. Nina imani, ndio maana nimesema kwamba mechi itakuwa na ukakasi kidogo kwa kuwa ni timu ambazo zinasomana. Na hata walimu wao wote ni wachezaji walicheza sehemu moja, wanajuana. Adamu na Kadafi ni wachezaji ambao wanajuana na nini mifumo kwa makocha ambao wameshawahi nini wameshatia. Na niseme tu R1 ni timu ambayo imezoea kucheza game show game. Yaani R1 inacheza mpira wa chini na Regideso inacheza mpira wa counter. Sasa kwa hali kama hiyo nina imani kwa dakika 90 kama R1 ikiangalia tukibeza kwamba tutacheza dakika 90 ili twende mpaka penalty, nadhani watapoteza mchezo. Lakini wakisema kwamba tucheze dakika 90 ili tuwini mchezo, nina uhakika R1 anaweza kawini. Lakini Regideso imejipanga kinguvu, stamina. Regideso anaweza kaumiliki mchezo kwa dakika 90 sababu watapenyeza ili R1 isicheze nao nini hatua ya nini ya penalty ili wasije kutolewa na kunyang'anywa kombe.
Tukiangalia experience ya matimu kufuatana na kufika kwenye hatua ya final. Timu ya Regideso washa kufika final mara moja wakachukuliwa. Timu ya R1 mara tatu, zote tatu wamechukua. Vipi hapo penyewe rekodi inaweza ikafanya kazi au mambo yakabadilika?
Niseme tu kirekodi ni kwamba timu ya Regideso na R1 ni timu ambazo zinafungana. Ni timu ambazo zinafungana, R1 anafunga Regideso, Regideso anafunga R1. Na hapo hiyo rekodi mimi sijasoma vizuri sababu kipindi nipo R1 nicheza na Regideso mechi moja tukaenda draw na mechi ilikuwa ngumu, na wale maforward wa Regideso wa sasa hivi hawapo, Monga na Sokolo hawapo, lakini kuna vijana wengine wamejituma sana, au vijana wawili wanajituma sana sababu niliona mechi yao na SD ilikuwa ni mechi ambayo ina nguvu sana na ina uspidi sana. Lakini sasa niseme tu R1 ni timu ambayo inatengeneza mipira, inajenga timu, inaanza kwenye mabeki, inaingia katikati kisha inatumia wachezaji wake. Lakini niseme tu experience walionao wachezaji wa R1 sasa hivi, kama DJ Zokora ni mchezaji mzuri, anaweza akadribble mpira akaupata, akausogeza na akaufunga, akautengeneza. Lakini tu niseme tu mafuadi ya Regideso ndio hapo kuna ukakasi kidogo, sababu una uwezo wa kukimbia na mipira lakini kutengeneza ile mipira ndio inakuwa ni kazi. Kirikodi kati ya R1 na Regideso inaweza kageuka, sababu ni mpira. R1 asitegemee kwamba mimi nacheza tu finali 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 naweza nikachukua. Regideso toka mwaka 2016 ndo alicheza finali pale uwanja wa M ya kwanza na timu ya Alliance de Force, akawa amepoteza kwenye bao 2-1. Sasa hiyo itawapa pressure kubwa kusema kwamba tuko kwenye finali na tujitahidi sana mpaka tubebe finali. Kwa hiyo niseme tu mpira utakuwa na kasi nzuri kwa sababu wachezaji wanajuana na kila mtu anahitaji nini kombe. Lakini R1 akibeza tu kusema kwamba mimi nachukuaga vikombe na uhakika nitachukua kombe la 4, atakuwa amepoteza mchezo. Lakini akienda kwamba tunaweza kucheza mpira, ni mechi na ni finali, mechi itakuwa nzuri kati ya wao wawili, mmoja atachukua. Lakini sina imani ya nani atachukua na nani atachukua, sababu timu zote na wachezaji ni watoto wa miaka takriban miaka iliyo sawa sawa.
Kwa R1 unawashauri kitu gani ili waweze kupata matokeo mapema ndani ya zile dakika 90?
R1 naweza nikawashauri sababu R1 ni timu ambayo mimi nimeikoach na kuna falsafa pale kama wachezaji wana uwanja pako Isenda pako na Iniesta wako nje ya uwanja. Wale ni wachezaji ambao wanakokota sana mipira, wanaitumia mipira. Wale wachezaji wakiwatumia vizuri Iniesta, Isenda, sawa. Sijui wachezaji wao wengine wapo pale, lakini katikati kuna Alliance, kuna na Ushindi. Wale wachezaji ni wachezaji wazuri. Wakiingia kwenye fomu wachezaji, nina imani watasumbua timu ya Regideso mapema. Sababu ni wachezaji wana speed, wachezaji wanajua kutuliza mpira, wachezaji wanajua kukokota mpira na kufunga pia. Watasumbua Regideso. Lakini shida ya Regideso katikati wa Regideso namba 12 yule kijana uwanja nzima ule namba mzima pressure akikukaba kutoa na kukaba mtu anakaba. Kwa hiyo kasi wali yani hapo R1 watu bao mapema kwanza ni shida.
Kwa upande wa Regideso na wenyewe,
Upande wa Regideso wako vizuri, kuna vijana wawili tena nimepotea ana focus sana na yeye ana na go gea, na wasipokuwa cha nini nguvu na nini na wenyewe wanaangalia nini ni goli tu wanaangalia, timu zingine wakienda golini. Lakini nina imani wewe dakika
Okay, asante sana, tumeshukuru sana kwa muda wako. Aya, neno lako la mwisho.
Neno tu mashabiki wa kambi ya Nyarugusu tuone kwamba mpira ni fair, ni challenge, wachezaji wafike uwanjani vizuri, tusio na uzano huko na shirikisho na nini. Ila niseme tu mchezo utakuwa vizuri, mchezo wa finali sote tutafika na mashabiki wafurike pale kwa wingi.
Asante sana.
Asante.
Okay, asante. Okay, alikuwa ni kocha wa Sedetroa kama nilivyotangulia kusema, akichambua ball. Mda tulikuwa Charles Msambi Lingelela. Bye bye. Alamsiki.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.